Hello.
Naam.
Ya, hapa The Green Voice TV kiunguruma kutoka jijini Mbeya, jiji la kijani kabisa. Naitwa mtangazaji Paul Ngaya. Wewe mwenzangu unaitwa nani?
Kwa jina naitwa ndugu Ali Mkisomeko, napatikana mkoa wa Iringa.
Okay, Ali Kisomeko, tupo Tanzania, nchi ambayo ina amani, ina utulivu, ina upendo na vitu vingi sana, lulu nyingi sana, lakini kikubwa zaidi pale juu kabisa tuna ngazi ya urais ambayo chini yake kuna ngazi nyingi sana ambazo zinashirikiana kutekeleza sera za nchi pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi kama chama tawala kwa nchi yetu ya Tanzania. Upo Iringa hapo, ninaamini kazi zinaonekana za Dkt. Samia Suluhu Hassan. Sisi tunachokitaka kwako ni ushahidi hapo Iringa, kabla hatujafika kupiga droni au kamera. Tupe kwanza maneno.
Nashukuru sana, kama nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa ndugu Ali Mkisomeko, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio, ndio,
Lakini mbali na kuwa kada, mimi ni mdau wa kupenda maendeleo ya taifa langu.
ndio, ndio,
Kama ushahidi, Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi,
ndio,
amefanya miradi mikubwa sana ya maendeleo mkoani Iringa, ikiwemo mfano, mwanzo amefanya utanuzi wa miundombinu.
yeah, ndio,
Miundombinu Iringa, kama umewahi kufika miaka 5 nyuma na ukija sasa hivi utakuja kuona utofauti wa miundombinu jinsi ilivyoongezeka.
Ndio,
Mahali ambapo kuna shida wamefanya marekebisho, lakini mahali ambapo kulikuwa hapafikiki sasa hivi panafikika. Kwa mfano, kama unaangalia mlima Kitonga, sehemu ambayo ilikuwa inasumbua sana, ameweka bajeti kubwa na utanuzi wa barabara ulishaanza. Lakini pia kwenye engo hiyo hiyo ya miundombinu tunaona sasa hivi amemalizia ujenzi wa kiwanja cha ndege cha hapa Iringa Manispaa ambapo inapatikana Nduli.
Ndio, ndio, yeah, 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 ndio,
Umeona, na taarifa nilizozipata hivi karibuni, hata Air Tanzania itaanza kuingia Iringa.
Sawa,
Kwa hiyo unaweza ukaona na itakuwa inafanya safari mara tatu kwa wiki. Unaweza ukaona yani Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya maendeleo katika sekta ya miundombinu, lakini hajaishia hapo tu.
hongera sana.
Sasa hivi kama nilivyosema, miaka 5 nyuma hata barabara za mitaa zilikuwa bado hazijapigwa, lakini sasa hivi ukija Iringa utakuta barabara nyingi tu za mtaani zimeshawekwa rami. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mafanikio ambayo tunayafurahia kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa katika sekta ya miundombinu.
Ndio,
Lakini pia sekta ya afya hajakaa.
ah,
Iringa sasa hivi tunajivunia katika mikoa ambayo imeimarishwa kwenye sekta ya afya, na Iringa pia mojawapo.
Ndio,
Mfano, katika bajeti ambayo aliweka kwenye sekta ya afya imewezesha mkoa wa Iringa sasa hivi kuwa na hospitali ambayo inaweza katibu magonjwa makubwa mengi.
sawa,
Mfano, ameongeza vifaa tiba.
ndio,
Hospitali yetu ya mkoa ya rufaa ya Iringa sasa hivi ina vifaa vikubwa kama CT scan na vifaa vingine ambavyo hapo mwanzo vilikopo, ili mtu apate matibabu lazima asafiri kwenda kwenye majiji kama Dar es Salaam, Mwanza na kadhalika. Kwa hiyo tunafurahi sana kwenye sekta ya afya pia amefanya vizuri sana.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo mimi binafsi nitampongeza Mheshimiwa Rais, na Iringa, mwandishi wa habari, ukifika wewe mwenyewe utajionea vitu ambavyo tumevitaja katika sekta ya afya, miundombinu, lakini pia elimu bila kusahau.
ndio,
Mkoa wa Iringa kwa sasa hatuna zile shida ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinasababisha watoto aidha wasisome au wasome katika mazingira magumu kama madarasa.
Ndio,
Madarasa yamejenga na kuboresha madarasa ambayo yalikuwa yapo lakini yalikuwa hayana ubora. Lakini pia amezidi mbali tu na hizo level za shule ya msingi na sekondari, amefika hadi chuo kikuu. Kuna vyuo vikuu hapa ya mkoa wa Iringa, kuna vyuo vikuu viwili.
Ndio,
Ukianza na chuo kikuu cha Mkwawa. Mkwawa ameleta miradi mingi. Sasa hivi tu ukienda, yani hata ukienda leo au kesho, utakuta pale kuna project zisizopungua 5 za ujenzi wa majengo mapya ambayo inahusisha maktaba ya kisasa, majengo ya hosteli na kadhalika na kadhalika.
Ndio,
Lakini pia ndani ya chuo hicho cha Mkwawa lami zimetapakaa chuo kizima. Yaani unapoingia chuo cha Mkwawa hauwezi ukatembea sehemu ambayo ina hii vumbi.
Sawa,
Ni lami kote.
Okay, good.
Umeona? Yeah.
Tunashukuru kwa ushahidi huo hapo. Naamini kabisa upo Iringa hapo. Kwa kweli Iringa basi itakuwa ina shine na wananchi wa Iringa wanafurahia hayo maendeleo ambayo yanapatikana kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Vipi unazungumziaje kwa habari ya yeye kupewa miaka mingine 5 kwa hatua alizozipiga nzuri njema kabisa, nini unategemea tena hapo?
Binafsi naweza nikasema kwanza anastahili kupewa miaka 5 mingine kwa kazi aliyoifanya. Kwa kazi aliyoifanya mama anastahili kupewa miaka 5 mingine kwa kuwa unajua ame prove wrong kwa watu ambao walikuwa hawaamini uwezo wake.
Ndio.
Ona? Na ndio maana hata ukiangalia kama ulifuatilia kwa karibu mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, aliyependekeza kwamba yeye apewe wakati mwingine sio yeye kujipendekeza yeye.
Sawa.
Unaona? Na aliyempendekeza hakuwa makamu wa rais. Aliyompendekeza hakuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Walimpendekeza wajumbe ambao ni sehemu ya wananchi.
Ndio.
Na sio kwa kumpendelea au sio kwa uchama, ni kwa sababu ya kazi alizozifanya. Angalia mbali na maendeleo ambayo tunayataja kwa ajili ya taifa letu, lakini angalia hata kwenye upande wa chama chake jinsi alivyofanya mambo makubwa.
Ndio.
Ni nani ambaye amekufanya hayo maendeleo?
Tujaona.
Sasa hivi ukiangalia tena kwa level ya taifa, umeona mwenyewe ni ushahidi tosha kwamba mama amefanya kazi kubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa wananchi, lakini amefika hadi kwa wanyonge wa chini.
Ndio. Najua Iringa kuna vijana wengi. Kuna watu ambao wanasema ajira hamna, zimepungua, lakini mama ametoa fursa ya mikopo kutoka kupitia halmashauri. Unawashauri nini vijana ambao wapo bado kijiweni wanaendelea kulalamika wakati rasilimali zipo na kitendea kazi ambacho ni fedha zipo?
Kwanza ninachowashauri vijana wenzangu, maana hata mimi ni kijana, kwamba kwanza wafunguke akili.
Ndio.
Yaani wachukulie maendeleo ya taifa hili ni maendeleo yetu sote. Na michakato yote ya taifa hili inatuhusu sote. Kwa sababu kuna kijana ambaye anaweza akasikia mikopo bwana inatolewa, asema hawa bwana wanapeana wenyewe. Si unajua?
Ndio.
Au kuna mchakato fulani ambao unaweza kuwa ni fursa kwa vijana kama BBT, ndio? Ile Build Better Tomorrow ya mambo ya kilimo na nini, sio?
Ndio.
Sasa vijana wanaokaa vijiweni ambao wanasema ni watu ambao wanaona kama vile zile programs zinavyotengenezwa zinatengenezwa kwa watu fulani. Hapana. Kwamba wao lazima wawe open minded, sawa?
Ndio.
Kwamba wanaposikia program fulani waamini kwamba ile program kama imetengenezwa kwa vijana basi ni vijana wote wa Kitanzania.